Mwenyekiti wa wafanyabiashara soko kuu la Kariakoo linalopatikana jijini Dar es Salaam, Martin Mbwana, ameongea na kutoa maelezo kwa kile walichojadili baada ya kuitwa na kamati mkoani Dodoma.
Ndugu zangu wafanyabiashara hususan wa mkoa wa kikodi Kariakoo na Tanzania nzima, kwanza napenda kuwashukuru kuamka salama, na pili naomba napenda kushukuru serikali yetu kwa usikivu. Tumefanya ilituleta Dodoma, tumemaliza vizuri na tumerekebisha yote ambayo tulitoka nayo. Moja ikiwa ni swala la TRA kusitisha kabisa kamata kamata, lakini pili kuboresha mfumo, lakini tatu ni ile kodi ya milioni 15 ambayo TRA walikuwa wameipendekeza, lakini tukapata ufafanuzi wake vizuri kwamba hilo haikuwa inatuhusu sisi, lakini pia waziri wa fedha amesema atarudisha bungeni. Na jambo la nne ni kuhusu mpangilio wa machinga. Ndugu zangu, naomba niwaombe kwamba haya tuliyokubaliana jana sio masuala ya muda mfupi, haya ni masuala ya kudumu, ikiwepo kamata kamata haitajitokeza tena, kwa sababu Mamlaka ya Mapato imekubali kuboresha mfumo wake wa forodha. Kuboresha mfumo sio jambo jepesi, ni jambo la mabilioni ya shilingi, lakini serikali imekubali kuinvest pale kuboresha mfumo wa forodha. Lakini jambo la pili machinga, na jambo la tatu la zile VAT return zote zimekubaliwa kwamba zitaenda kurekebishwa na wamekubali kuyachukua. Niwaombe, moja, tuitii serikali. Tumefunga maduka ili kupaza sauti, serikali imetusikia. Kikubwa tuitii serikali. Lakini pili, tuoneshe nidhamu kwa mama yetu Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yote yaliyofanyika haya ni kwa juhudi zake, usikivu wa serikali, lakini pia utatuzi wa shida zetu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, tumtii Mheshimiwa Rais na tumheshimu. Tufungue maduka kwa faida yetu sisi tuendelee kufanya biashara. Naamini kabisa kwamba mambo yatakaa vizuri na hayatajirudia tena. Naomba kurudia, fungueni maduka yenu. Changamoto tumeshazipeleka, zimeshapatiwa ufumbuzi na hazitajirudia tena. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT News Update. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Amani kwako wewe ambaye umetufollow pale Instagram, Facebook pamoja na X kwa habari zote kemkem. Karibu sana Happy Madini, ujipatie vitu classic kabisa, saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa, pete za kiume pamoja na pete za kike. Wanapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Unaweza ukawatafuta Instagram kwa anwani ya happy_madini_mwanza. Kwa mawasiliano wasiliana nao kupitia 06 87 72 93 89. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.